Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Kabla tujaenda kuanza somo letu katika jioni ya leo,
Before we begin our subject matter of this evening,
nitaomba kwamba tuweze kuimba kwa pamoja wimbo namba 15,
may we sing song number 15, Swahili Hymnal Book,
beti la kwanza
just the first stanza
pamoja na beti lile la tatu.
And the third stanza.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuruni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niiweke pia, nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuruni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Tuombe.
Shall we pray?
Baba na Mungu wetu unaishi mahali pa juu mbinguni,
Our God and Father living above in heaven,
tunakuja tena masaa ya jioni chini ya mbawa zako.
We come before you at this hour.
Tukikushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi katika siku ya leo.
Thank you for how you have been guiding us throughout the day.
Sawa na wakati huu tena tunakuja chini ya mbawa zako
At this time again, we draw ourselves closer to you,
tukiomba kwamba ukaweze kunena nasi tena kwa muda mchache.
asking that you may talk to us even for a time,
Roho wako Mtakatifu akaweze kushuka na kukaa mahali hapa,
and that your Holy Ghost may come and abide with us,
akaweze kuwa mwalimu na kiongozi wetu kwa yale ambayo tunaenda kujifunza jioni hii ya leo.
that he may be our instructor and our guider.
Nitumie mimi tu kama chombo, lakini mnenaji mkuu kaweze kuwa wewe Bwana.
Let me be just a vessel, but be the main speaker.
Tuna imani kwamba utaenda kutenda haya, ni katika jina la Yesu, amina.
We believe that you are going to bring all things to pass in the name of Jesus. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Katika jioni hii ya leo tena tutaenda kujifunza somo letu fupi
This evening we are going for a short sermon
ambalo somo hili nimeweza kulipatia kichwa cha somo kinachosema
which is entitled
kuungana na chanzo cha nguvu.
Connecting with the Source of Power.
Kuungana na chanzo cha nguvu.
Connecting with the Source of Power.
Tunafahamu ya kwamba tuko katika ulimwengu ambao tunakutana na mambo mengi.
We well know that we are in the world where we encounter different situations.
Tuko katika ulimwengu ambao watu wanakuwa wakipambana hapa na pale kwa ajili ya kuweza kujitafuta katika maisha.
A world where people are fighting here and there to just to earn life.
Tuko katika ulimwengu ambao kila mmoja amekuwa akihangaika kwa namna moja ama nyingine ili aweze kujikwamua kiuchumi.
In a world where everyone is struggling to uplift, to upgrade himself financially.
Mwingine kwa ajili ya kuweza kupiga hatua fulani ya maisha kutoka mahali fulani na kufika mahali fulani.
Someone in order to develop from a point.
Tumekuwa tukitafuta vyanzo mbalimbali katika maisha ili kuweza kuona maisha yetu yanasonga mbele.
We have been seeking from various sources that we may find ourselves succeeding.
Vyanzo hivyo inaweza ikawa ni elimu,
These sources may be even education.
vyanzo hivyo inaweza ikawa ni biashara,
They may be business.
vyanzo hivyo pia inaweza ikawa ni vikundi mbalimbali ambavyo wengi wamekuwa wamejiunga navyo
It may mean several organizations that people have been joining
ili kuona maisha yao yanapiga hatua fulani
in order to see that they take a step in their life
na kuweza kufika mahali fulani ambako wanatamani kufika.
and at least develop to a certain point.
Lakini jioni hii ya leo ninatamani kwamba tuweze kujifunza pamoja
But this evening I wish that we learn together
kwamba hivyo vingine vyote vina umuhimu katika maisha yetu ya kila siku.
that of course all those are important in our daily life.
Lakini pamoja na yote hayo,
But above all,
kipo chanzo kimoja ambacho ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, tunapaswa kwamba tuweze kuungana nacho.
there is one source that is very important for us, and in our daily life we need to be connected with this source.
Na chanzo hicho si kingine bali ni maombi.
And this source is none other but it is through prayers.
Maombi ni jambo la muhimu ambalo katika maisha ya binadamu anapaswa kwamba aweze kuungana nayo katika kila hatua ya maisha.
Prayers are a very important thing that one may be doing in his or her life.
Kabla hujaenda shule unapaswa kwamba uanze kwa maombi.
Before going to the church, you need to begin with the prayers.
Unapoamka asubuhi na kwenda kazini unapaswa uanze na maombi.
In the morning, you should begin with prayers.
Unapokuwa unaingia katika chumba cha mtihani shuleni, kabla hujafanya mtihani unapaswa uweze kuanza na maombi.
Before even starting writing your examination, you should start with a prayer.
Unapoamka asubuhi na kwenda kwenye biashara yako unapaswa kwamba uweze kuanza na maombi.
When you wake up in the morning to go for your business, you should begin your day with a prayer.
Maisha ya mwanadamu yamezungukwa na maombi katika kila sehemu ya maisha.
Human life is surrounded by prayers in every angle of life.
Na hivyo jioni ya leo tutaenda kujifunza ni kwa namna gani ambavyo maombi yana umuhimu katika maisha ya mwanadamu.
And thus, this evening we are coming with the lesson about the importance of prayers in human life.
Anasema maombi ni kiini cha imani yetu.
It says that prayers are the heart of our Of our faith.
Njia ya kuwasiliana na Mungu,
The method to communicate with God, to worship God, to thank God,
kumwabudu Mungu, kumshukuru na kuomba msaada wake
and to seek for His assistance.
ni zaidi ya maneno tunayotamka.
It's more than mere words.
Ni mtazamo wa moyo unaotukutanisha na chanzo cha nguvu,
It's the mindset of the heart that connects us with the source of power,
hekima
source of understanding,
na amani isiyo na kikomo.
and source of peace that surpasses understanding.
Kupitia maombi tunaweza kupata nguvu ya kushinda changamoto,
Through prayers, we can get power enough to win all the challenges
uongozi katika kufanya maamuzi
and to get salvation when we make decisions,
na faraja katika nyakati za shida.
and even comfort in the time of need.
Maombi ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukamwabudu Mungu kupitia maombi.
Prayers is the one of the methods that we can use to worship God.
Maombi pia ni sehemu ambayo tunaweza tukaitumia sehemu nzuri kwa ajili ya kuweza kumshukuru Mungu kwa mambo ambayo anakuwa akitutendea siku baada ya siku.
It's also a platform to thank God for what He has been doing in your daily life.
Lakini pia vile vile tunaona kwamba maombi ni sehemu ambako tunaweza tukaomba msaada kutoka kwa Mungu pale ambako tunakoona kwamba tunamhitaji.
It's also a platform where we can seek God's help when we need Him.
Lakini katika maombi ndiko mahali ambako pekee tunaweza kuomba hekima kutoka kwa Mungu
But it is the platform where we can even seek for God's wisdom
pamoja na uongozi katika maisha yetu ya kila siku.
and His guidance in our daily life.
Kama tulivyosoma katika kitabu kile cha Wafilipi 4 mstari wa 13 ambayo ilikuwa ni fungu letu kuu,
Just like what we have just read in the book of Philippians chapter 4 verse 13,
amesema ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
saying, I can do all things through Christ who strengthens me.
Kwa hiyo tunaona kwamba maombi ni jambo la pekee sana katika maisha ya mwanadamu.
So prayer is a very special thing in human life.
Ili tuweze kuyaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu, ni katika kuomba ndiko ambako Mungu anaweza kutusaidia.
In order for us to do all things, we should pray.
Katika kitabu kile cha Mathayo 7 mstari wa 7 hadi wa 8
In the book of Matthew chapter 7 verse 7 through 8,
anasema,
it says,
ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa.
Ask and it shall be given you, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. For everyone that asks receives, and he that seeks finds, and to him that knocks it shall be opened.
Bwana anatuambia kwamba tunapaswa kwamba tuweze kuomba.
The Lord is telling us that we ought to pray,
Naye ameahidi kwamba atatupatia kile tunachomuomba.
and He has promised us to provide what we ask of Him.
Na pia amesema kwamba tuweze kumtafuta.
And He has asked us, He has told us even to seek Him.
Tunawezaje kumtafuta Yesu katika maisha yetu?
How can we seek Jesus in our life?
Mahali ambako tunaweza kumtafuta Kristo ni katika maombi,
Where we can find Christ is through prayers
lakini pamoja na kulisoma neno lake.
and also the reading of His word.
Naye ameahidi kwamba tutamuona
And He has promised us that we'll see Him
na ataweza kutufungulia yale mambo ambayo tunaiona kwamba yameweza kufungwa katika maisha yetu ya kila siku.
and that He will open that which is locked in or closed in our lives.
Na pia anaendelea kusema kwamba kila aombaye hupokea,
And He insists that whoever prays receives.
naye atafutaye huona,
And he that seeks finds.
naye abishaye hufunguliwa.
And he that knocks, it's opened.
Kwa hapa tunaona kwamba ahadi za Mungu ziko katika maandiko, ni wajibu tu wa kwangu mimi na wewe kuamua kuchukua hatua
So you can see that God's promise are in His word. It's just you and me to take a step
ya kuweza kukaa na kupiga magoti na kuweza kumuomba Mungu katika yale tunayohitaji.
of sitting or kneeling down to ask God of what we request of Him.
Naye Mungu amesema kwamba yuko tayari kujibu na kututendea.
And God has promised that He is willing to answer and to do.
Mnasemaje watu wa Mungu?
What do you say, God's people?
Katika kitabu kile cha Wafilipi 4
In the book of Philippians chapter 4,
mstari ule wa 6 hadi wa 7,
verse 6 and 7,
anasema,
it reads,
msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
And it says, verse
6.
Verse 6, and it says, "Be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known unto God. And the peace of God, which passes all understanding, shall keep your hearts and minds through Jesus Christ."
Hapa Yesu anasema kwamba tusijisumbue kwa neno lolote.
Hapa, here Jesus is saying that we should not trouble ourselves in anything.
Anavyosema kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, sio kwamba tusifanye kazi,
And when he says that we should not trouble ourselves, it does not mean that we should not work.
sio kwamba tusipambane na maisha,
It does not mean that we should not fight,
lakini katika kila jambo tunalolifanya
but that in everything that we do,
tunapaswa kwamba tuweze kusali pamoja na kuomba,
we ought to pray and worship,
lakini pia na kuweza kushukuru.
and also thanking Him.
Na haya yote yanafanyika katika maombi.
And all these are possible through prayers.
Naendelea kusema kwamba na haja zetu zote zinajulikana kwa Mungu.
And he insists that let all our demands be known unto God.
Hata kabla hatujaomba, Mungu anatambua ni kitu gani tunachokihitaji.
Before even we pray, God knows what we really need.
Lakini ananihitaji mimi na wewe niweze kuchukua hatua
But he is asking me and you to take a step
ya kwenda kupiga magoti na kuweza kumwomba Mungu kile ambacho tunahitaji kwamba aweze kututendea.
of kneeling down and going to ask God of what we want Him to do to us.
Na Mungu yuko tayari kututendea.
And God is willing to do it.
Na fungu langu la tatu linatoka katika kitabu kile cha Yakobo
And in the book of James,
sura ile ya 5 mstari wa 16.
James chapter 5, verse 16.
Yakobo 5 mstari wa 16 anasema,
And it reads,
ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
And it says, "Confess your faults one to another and pray one for another, and ye may be healed, that ye may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man avails much."
Katika maombi ni sehemu pekee ambayo tunaweza kupiga magoti na kuomba msamaha kwa Mungu.
In prayers, it's a place where we can ask God for forgiveness.
Yesu anatuambia katika jioni hii ya leo kwamba tunapaswa kwamba tuweze kuungama dhambi zetu
Jesus is telling us this evening that we ought to confess our sins and that we should also pray for one another.
na pia tuweze kuombeana, na anasema kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
And he says that a prayer of a faithful can be answered when it is prayed fervently.
Kwa hiyo tunapomuomba Mungu kwa bidii, Mungu yuko tayari kutusikia na ameahidi kwamba yafaa sana kwake pale tutakapokuwa tumemuomba, lakini anahitaji kwamba tuweze kumuomba kwa bidii pasipo kukata tamaa.
So God says that if we pray fervently, He is there to answer us, and He is willing to answer us if we will pray fervently.
Amina. Na fungu langu lingine natoka katika kitabu kile cha Yohana wa kwanza
And also in the book of 1 John,
mstari ule wa sura ile ya 5
chapter 5, 1 John,
mstari ule wa 14 hadi 15
verse 14 and through 15.
nitasoma.
And I'll be reading.
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atasikia. Na kama tukijua ya kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
And this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, He hears us. And if we know that He hears us, whatsoever we ask, we know that we have the petition that we desired of Him.
Katika jioni hii ya leo Yesu anatuambia katika kitabu hiki cha Yohana kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao,
In this evening, God is telling us through the book of John that this is the confidence that we have.
kwamba tukiomba chochote kwa Mungu sawasawa na mapenzi yake atatusikia.
In that whatever we ask according to His will, He will hearken us.
Na kama atatusikia tunachokiomba chochote,
And if He hearken us of whatever we ask of Him,
twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
then we know that we have the petitions that we have asked.
Hili linaweza kutupatia imani kwetu kwamba chochote tunachomuomba Mungu,
This one is encouraging us that whatever we ask God,
kama tutamuomba sawasawa na mapenzi yake,
if truly we'll ask Him according to His will,
anasema ya kwamba yuko tayari kutusikia
He is willing to hear us
na kutupatia zile haja zote tunazomuomba.
and to grant us all the petitions that we ask of Him.
Kwa hiyo ni jukumu langu mimi na wewe kuamua kuchukua hatua hii ya kuamua kuwa watu wa maombi.
So it is you and me to take a step and decide to be prayer warriors.
Na katika ile kitabu kile cha Yeremia 33 mstari wa 3 anasema,
And in the book of Jeremiah chapter 33 verse 3, it reads,
niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
it says that call unto me and I'll answer you and show you great things that you have never known.
Jioni ya leo Mungu anasema kwamba tuweze kumuita,
This evening God is imploring us that we should call unto Him.
na anasema kwamba atatusikia
And He is promising that He is willing to hear us.
na atatuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo tunaona kwamba hayawezekani.
And He will show us great and big things that we think they are impossible.
Yapo mambo katika maisha ya mwanadamu anayoona kwamba haya hayawezekani.
There are things that in human life, human can see that this one is beyond control.
Ziko changamoto ambazo mwanadamu anazipitia siku baada ya siku na kuona kwamba hili halitawezekana kabisa.
There are challenges as humans we go through and you think that they are impossible.
Lakini katika jioni hii ya leo Mungu anatuambia kwamba
But in this evening, God is informing us that we ought to call upon Him
tuweze kumuita yeye, naye atatuonyesha mambo makubwa
and He will show us great things
na magumu ambayo sisi wenyewe tunaona kwamba hayawezekani.
and very tough things that we even ourselves think that they are impossible.
Ni kama tulivyoona katika somo la asubuhi kwa Ibrahim pamoja na Sara,
It's like our morning subject about Abraham and Sarah,
ambako Sara aliweza kupata mtoto akiwa mzee sana
where Sarah got conceived while she was very old,
na Ibrahim naye akiwa ni mzee sana.
and while Abraham was also old of days.
Katika hali ya kibinadamu ni jambo ambalo lilikuwa haliwezekani kabisa.
According to human capacity, that was beyond possibility.
Lakini Mungu aliweza kujitambulisha kwamba yeye ni Mungu wa yasiyowezekana.
But God introduced Himself as the God of the impossible.
Hivyo ninakutia moyo jioni ya leo ya kwamba
And so it is encouraging us this evening that
ile changamoto unayokutana nayo, eza ni ugonjwa,
that very challenge that you are going through, be it sickness, be it joblessness,
labda ni kukosa kazi, labda ni watoto wako wamefikia mahali ambako hukupenda wafike,
be it that your children are out of control,
labda ni ndoa ambayo imekuwa na changamoto kubwa,
maybe your marriage is disturbing,
au ni uchumi umekuwa ni mgumu sana na kuona ukawa unafikia hatua ya kukata tamaa.
or you are facing financial difficulties.
Lakini jioni hii ya leo Yesu anatuambia ya kwamba
This evening, Jesus is telling us that we should call upon Him
tuweze kumuita, naye atatuonyesha mambo makubwa ambayo tunaweza kuona kwamba haya hayawezekani.
and that He will show us great and mighty things that we think them to be impossible.
Lakini tutakapomuita
But if you ask Him of Him and believe in Him,
na kumwamini, atatuonyesha yale ambayo tuliona katika macho ya kibinadamu hayawezekani.
He will show us what, according to the human understanding, seems impossible.
Na fungu langu la mwisho linatoka katika kitabu kile cha Luka 6 mstari wa kwanza.
And then we can read in the book of St. Luke, chapter 6, verse 1.
Luka 18 mstari wa kwanza.
The book of Luke 16, verse 8. Sorry.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala Wasikate tamaa.
And he said unto them that it is bidding that you should pray to God always without giving up.
Yesu anatuambia jioni hii ya leo kwamba
Jesus is imploring us this evening that
tunapaswa kwamba tuweze kumwomba siku zote
we ought to pray him every day without giving up.
pasipo kukata tamaa. Ibrahimu aliweza kumwomba Mungu kwa muda wa miaka zaidi ya 23.
Abraham prayed God for more than 23 years.
Hakukata tamaa.
He did not give up.
Na alipofikisha umri wa miaka 99,
And when he was at the age of 99,
Bwana aliweza kutimiza ile ahadi aliyokuwa amemwahidi.
God fulfilled his promise that he had promised.
Nasi huenda kuna mambo ambayo tumeweza kumwomba Mungu kwa muda mrefu.
There may be some certain things that we have asked of God for a long time.
Tumefikia hatua tunahisi kukata tamaa.
We have reached a point of giving up.
Tunaona ya kwamba labda Mungu amechelewa kututendea.
It's like we think like God is delaying.
Lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi kwetu.
But God's time is always perfect.
Mungu anatuambia ya kwamba tunapaswa kwamba tuweze kumwomba siku zote,
God is telling us that we ought to pray him always, and that we should not give up.
wala tusikate tamaa. Na wakati wake ukifika, Mungu ataweza kutenda nasi tutaweza kumshukuru.
And in his own appointed time, he will do it and will thank him.
Na katika somo hili, mambo ambayo tunayapata katika somo hili,
In this subject, the takeaway of this subject,
jambo la kwanza ni kwamba maombi ni sehemu ambayo inaweza kutusaidia sisi kuweza kupata badiliko.
the first one is that prayers are the place where
Maombi yanatusaidia sisi kuweza kukua kiroho.
prayers can assist us to grow spiritually.
Maombi yanatusaidia sisi kuweza kukubaliana na madhaifu yetu.
Prayers enable us to accept our weaknesses.
Lakini pia maombi ni sehemu ambako inaweza kuimarisha mahusiano yetu na Mungu ya karibu zaidi.
And that prayers is the place where we can strengthen our relationship with our God.
Lakini pia katika maombi yanaweza kusaidia maisha yetu kubadilika kutoka mahali fulani na kufika mahali fulani.
And that the prayers can change our life from a certain level to a higher level.
Utakaposoma mwenyewe katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza
Go and read yourself in the book of Chronicles,
sura ile ya 4 mstari wa 9 hadi wa 10,
first book of Chronicles, chapter 4, verse 8 through 10.
utaweza kujifunza kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yabezi.
You'll read a story of someone by the name of Jabez.
Yabezi alikuwa ni kijana ambaye alitoka katika familia ambayo ilikuwa ni familia duni sana.
Jabez came from a very poor family.
Hata jina lake Yabezi lilikuwa likimaanisha kwamba ni maumivu.
And even the name itself implied pain.
Mama yake aliweza kumpata mtoto huyu katika maumivu makali kulingana na uduni wa familia yao.
The mother got this baby in pains because of the poverty.
Lakini utakaposoma katika sura hii itaweza kukuonyesha namna ambavyo
But when you read in that chapter, you will learn that
Yabezi aliweza kumwomba Mungu.
Jabez prayed in God,
Na aliweza kumwomba Mungu, Mungu aliweza kubadilisha maisha yake.
and God changed his life.
Akatoka katika maisha ya chini
And he was changed from poverty into richness.
na akafika maisha ya juu. Nitaweza kusoma mafungu machache kwa uchache. Anasema,
If I can read a few verses there.
naye Yabezi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabezi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba umenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu aliweza kumsaidia Yabezi.
And it reads, "And Jabez was more honorable than his brethren, and his mother called his name Jabez, saying, Because I bare him with sorrow. And Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that thou wouldst bless me indeed, and enlarge my coast, and that thine hand might be with me, and that thou wouldst keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he requested."
Tunaona ya kwamba Yabezi ni mtu ambaye alimwomba sana Mungu na Mungu akamsaidia yeye akapata badiliko katika maisha yake.
You can see that Jabez was someone who prayed in God and God has helped him to change his life.
Hii inaweza kunitia moyo ya kwamba
This one is encouraging that
lile jambo ambalo tunalipitia katika maisha yetu ya kila siku,
that very challenge that you are going through in your life
ambayo tunatamani kuona kwamba tumebadilika katika mahali fulani,
and that you wish changes.
Tutakapokuwa waaminifu katika kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa,
If we will be faithful to pray in God without giving up,
wakati wa Mungu utakapofika ataweza kubadilisha mambo yetu na kufikia mahali ambako tulitamani kwamba yafike,
in God's appointed time, He will change the situations and we will reach where we want to get.
kama ilivyokuwa kwa Yabezi.
Just like it happened to Jabez.
Na jambo la pili, maombi yanatusaidia kupata ushindi dhidi ya changamoto.
Also, prayers assist us to be victorious over challenges.
Kupitia maombi tunaweza kupata nguvu na hekima ya kushinda magumu na vishawishi na mashambulizi ya kiroho.
Through prayers, Through prayers we get strength and wisdom to overcome spiritual warfare.
Tunaweza kuona watu katika Biblia ambao kupitia maombi waliweza kushinda vishawishi
You can see many people who in the Bible they managed to win.
pamoja na mashambulizi ya kiroho.
They managed to win spiritual warfare.
Tunaweza kuona kisa cha Danieli.
Consider the story of Daniel.
Danieli alikutana na changamoto nyingi za kiroho.
Daniel encountered a lot of spiritual challenges.
Alikutana na changamoto nyingi za vishawishi,
He encountered a lot of temptations.
lakini kupitia maombi aliweza kushinda.
But through prayers, he was victorious.
Na mtu mwingine ni Esther.
And another person is Esther.
Naye alikutana na changamoto nyingi,
She encountered a lot of challenges.
lakini kupitia maombi
But through prayers, she managed to be victorious.
aliweza kushinda. Kwa hata mimi na wewe, changamoto ambayo tunakutana nazo siku baada ya siku,
So even you and I, the challenges that we encounter day by day,
kupitia maombi peke yake
through prayer and by prayers alone,
pamoja na kulisoma neno la Mungu
and by the study of the Word of God,
na kuweka imani yetu kwa Mungu,
and placing our faith in God,
Mungu ataweza kupatia nguvu ya kuweza kuyashinda yote.
God will empower us to be victorious over all those.
Ni kweli tunaishi katika ulimwengu ambao tunakutana na vishawishi vingi.
It's true we are living in a world full of temptations.
Tutakapokuwa watu wa maombi,
If we'll be prayer warriors,
tutaendelea kusimama imara na kuwa waaminifu kwa Mungu.
we will stand firm and be faithful to God.
Na jambo la tatu, maombi yanatusaidia katika uongozi, katika kufanya maamuzi.
The third thing is that prayers assist us to make right choices.
Tunapokuwa watu wa maombi, Mungu ataweza kutupatia hekima na busara za kuweza kufanya maamuzi sahihi.
The moment we are prayer warriors, God will enable us to make the correct choices.
Watu ambao tumejifunza katika Biblia ambao waliweza kupitia maombi wakafanya maamuzi sahihi
There are warriors in the Bible who, through prayers, they made the correct decisions.
ni Shadraka, Meshaki pamoja na Abednego.
Consider Shadrach, Meshach, and Abednego.
Kupitia maombi waliweza kusimama imara
Through prayers, they stood firm.
na Mungu akaweza kuwapatia nguvu na hekima
And God gave them strength and wisdom
pamoja na uongozi katika kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi,
and guidance in making the correct decisions.
na wakawa wamebaki kuwa waaminifu hata pale ambako walikuwa wako mbali na mahali ambako walikuwa hapo mwanzo.
And they remained faithful even when they were far away from where they usually used to be.
Na jambo la nne,
And the fourth thing,
maombi ni sehemu ambako inaweza kutupatia faraja pamoja na amani.
prayers are the areas where you can get peace and consolation.
Kupitia maombi tunaweza kupata faraja katika nyakati ngumu,
Through prayers, you can be consoled in difficult decisions, in the time of sorrow, in the time of pain,
katika nyakati za huzuni, katika nyakati za maumivu, katika nyakati za kukata tamaa.
in the time of discouragement.
Kupitia maombi pekee ndiko mahali ambako tunaweza kupata faraja pamoja na amani.
It is through prayer where you can get encouragement and peace.
Mmoja ya watu ambao tumeona katika Biblia ambao walivyokuwa katika changamoto waliweza kupata faraja na amani
One of such examples in the Bible Is Hannah.
ni Hana. Hana alikuwa kupitia maombi ndiko sehemu ambako pekee alikuwa akipata faraja pamoja na amani kutoka kwa Mungu.
Hannah received her peace through prayers from God.
Alikutana na changamoto ya kukosa mtoto kwa muda mrefu.
She had a challenge of being barren for long.
Mwenzake akawa anamcheka, anamdhihaki.
The other wife used to laugh.
Lakini Hana alichagua kukaa miguuni pa Yesu na kuenda hekaluni na kumwomba Mungu usiku na mchana.
But Hannah chose to go and sit at the feet of God and praying God day and night.
Na hapa ndiko mahali pekee ambako Hana aliweza kupata faraja pamoja na amani.
And there was the only place where Hannah got peace and consolation.
Na wakati ulipofika, Mungu aliweza kumtendea kile alichokuwa akimuomba.
And when the time was right, God fulfilled what Hannah was praying.
Na mtu mwingine ni mwanamke mjane.
The other is the widow woman.
Huyu ni mwanamke ambaye alifiwa na mume wake akiwa na umri mdogo sana,
The widow who lost the husband while she was still young.
lakini alichagua kukaa hekaluni kwa Mungu kwa muda wa miaka ya zaidi ya 80.
But she chose to stand with God for a period of 80 years.
Alikuwa akikaa hekaluni pa Mungu akiwa anamuomba Mungu.
He prayed God.
Kama angekuwa hapati amani na furaha asingekaa hekaluni pa Mungu.
She was finding peace at the church of God. That's why she stayed there.
Lakini kwa sababu hekaluni pa Mungu ndiko mahali palikokuwa panampatia faraja na amani,
And since at the temple of the Lord was where she would find her peace,
alichagua kukaa hekaluni kwa Mungu akiwa anamuomba usiku na mchana.
she chose to stay at the temple praying God day and night.
Na jambo la tano,
And the fifth thing,
maombi ni sehemu ambako tunaweza kupata majibu ya yale tunayomuomba Mungu.
in prayers is where we can find answers to what we ask of God.
Mungu hujibu maombi kwa wakati wake,
God answers prayers in His own time, in the ways that we do not even fathom.
kwa njia tusizozitarajia. Tunaweza kuwa na amani,
We can receive peace,
imani
faith,
kwamba anasikia na anajali maombi yetu.
that He hears and He cares what we pray, we ask of Him.
Na jambo la mwisho ni kwamba maombi hujenga imani zetu.
And the last thing is that prayers builds our faith.
Kupitia maombi ndiko mahali ambako imani zetu zinaimarishwa.
It is through prayers that our faith is strengthened.
Kwa sababu kuna mambo ambako tutakuwa tunamuomba Mungu siku baada ya siku.
Because there are things that we ask of God day by day.
Kadri tutakavyokuwa tukiona Mungu anatutendea,
And as we see God accomplishing what we ask of Him, that builds into our faith.
itaweza kuimarisha imani zetu. Hata asipotenda kwako wewe,
And even though He does not do it unto you,
utakapoona kwamba ametenda kwa mtu fulani,
when you see it done in another person,
itaweza kuimarisha imani ya kwamba na wewe wakati wako utafika, Mungu atakutendea.
it's going to strengthen your faith that your time shall come.
Kwa hiyo maombi ni sehemu pekee ambayo inaweza kutufanya imani zetu ziweze kuimarika.
So in prayers is when we can get our faith strengthened.
Moja ya mtu ambaye imani yake iliimarishwa kutokana na maombi ni Ibrahimu.
Abraham's faith was strengthened because of prayers.
Alikuwa mtu wa maombi na alikuwa baba wa imani kulingana na kwamba alikuwa ni mtu anapenda sana kumwomba Mungu.
He was a man of prayer and he was someone who prayed God always.
Na kupitia hili iliweza kumfanya kwamba imani yake iweze kuimarika,
And through that his faith was strengthened.
na mpaka leo anaitwa baba wa imani.
And even unto today he is still referred to as the father of faith.
Maombi ni zawadi ya thamani
Prayers is the gift, is the precious gift, a precious gift from God, the way to meet, to be connected to Him and getting power, peace, guidance.
inayotoka kwa Mungu, njia ya kuungana naye na kupata nguvu, amani, uongozi. Kama vile mwili unavyohitaji chakula,
Just like the body requires food,
ndivyo ambavyo roho zetu zinahitaji maombi
so our souls need prayers
ili tuweze kukua kiroho na kuwa na imani imara.
in order for us to grow spiritually and having firm faith.
Tukijitolea kwa maombi ya dhati
If we give ourselves into fervent prayers and of time to time praying,
na ya mara kwa mara, tutaiona nguvu ya Mungu ikitenda kazi katika maisha yetu
we shall see the power of God working in our life and in the world around us.
na katika ulimwengu unaotuzunguka. Hivyo katika jioni ya leo ninaweza kuwatia moyo
So this evening, may I can encourage you
ya kwamba tunapaswa kwamba tuweze kuwa watu wa maombi.
that we ought to be prayer People.
Tutakapokuwa watu wa maombi,
Once we are prayer people,
tutaweza kuona vile ambavyo Mungu atatenda mambo makubwa katika maisha yetu.
We'll see how God will do great things in our life.
Amina. Mungu aweze kuwabariki.
Amen. May God bless you.
Wale wote ambao wanasema kwamba kuanzia leo tunatamani kwamba tuweze kuwa watu wa maombi,
Those who wish that from now on they should be prayer people.
ninaweza kuwaalika kwamba tuweze kusimama tukiimba wimbo wetu wa kufunga ibada ya leo.
Can I invite you as you stand? Can I invite you to stand up as we sing the song for this time?
Tutarudia wimbo ule namba 43.
We'll sing that same song, the key hymn of today, song number 43, Swahili Hymn Book. Leaning on the Everlasting Arm.
Danieli aliweza kumwomba Mungu kwa mara tatu kwa siku,
Daniel used to pray in God thrice a day,
na Mungu aliweza kumsaidia alivyotupwa katika tundu la simba.
and God helped him when he was thrown in lion's den.
Simba hakuweza kumdhuru.
The lion could not devour him.
Hana alimwomba Mungu kwa bidii kwamba aweze kupata mtoto.
He even asked, Hannah prayed fervently that she should receive a child.
Na kwa sababu Hana aliomba pasipo kukata tamaa,
And because Hannah prayed without giving up,
Mungu alimjalia mtoto ambaye alikuwa akiitwa Samueli.
God granted her a child, a baby Samuel.
Yesu mwenyewe alipokuwa yuko hapa duniani,
And even when Jesus was down here,
kabla hajafanya ile jukumu la kuweza kumwokoa mwanadamu,
before completing the mission of saving man,
pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu 100%
though he was God by 100%,
na alikuwa mwanadamu 100%,
and he was a human being 100%,
alikuwa na uwezo wa kufanya chochote,
he had all the capacity to do anything.
lakini yeye mwenyewe aliweza kutuachia mfano wa kuwa mtu wa maombi.
But he left us an example of being a person of prayer.
Alikuwa akijitenga peke yake na kuweza kumwomba Mungu.
He used to take his time alone and pray in God.
Kwa hiyo mimi na wewe
So it's your turn, me and you.
imetupasa kuwa watu wa maombi.
We ought to be people of prayers.
Imetupasa kumwomba Mungu.
We ought to pray God.
Haijalishi kwamba uko katika nyakati ngumu,
No matter what the circumstance you may be going.
haijalishi ya kwamba uko katika nyakati za raha,
It doesn't matter whether you are in good circumstances.
haijalishi mambo yako yanaenda vizuri
It doesn't matter that your things are running smoothly or your things are not going smoothly.
au mambo yako hayaendi vizuri, imetupasa kuomba.
We ought to pray.
Tuombe.
Shall we pray?
Baba na Mungu wetu unaishi mahali pa juu mbinguni,
Our Heavenly Father,
tunakuja masaa ya kwako.
we come before you.
Tunakushukuru sana kwa somo hili fupi ambalo tumeweza kujifunza jioni ya leo,
We thank you for this lesson that we have learned this evening,
linalohusiana na kwamba tunapaswa kuwa watu wa maombi.
which is concerned is imploring us to be people of prayers.
Wewe mwenyewe ulipokuwa hapa duniani ulituachia mfano wa kuweza kuwa mtu wa maombi.
While on earth, you left us an example of being prayer people.
Sisi ni nani ambako tunaweza kuishi pasipo maombi?
Who are we that can live without prayers?
Hatutaweza isipokuwa tutakuwa watu wa maombi.
We cannot live that way. We ought to be prayer people.
Tunamwomba Roho Mtakatifu akaweze kuingia na kuweka kituo katika maisha yetu,
We pray that your Holy Ghost comes and abide with us, and that He should guide our life,
akaweze kuyaongoza maisha yetu, akaweze kutufundisha namna gani inatupasa kuomba,
and that He should teach us of how we should pray,
na kupitia maombi tuweze kukamilishwa.
and through prayers that we may be made perfect.
Tazama wana na binti zako walioko mahali hapa na wengine wanaotufuatilia kule mtandaoni,
See your sons and daughters who are gathered here and those who are following online.
wanaenda kuingia katika juma la kazi.
They are going for this week of work.
Ninakusihi na kukuomba Mungu wa mbinguni
I pray that, oh Heavenly God,
ukaweze kuwabariki watoto wako kila wanapoingia na wanapotoka,
please bless your children. Wherever they enter and wherever they go out,
wakaweze kuona baraka zako zikiambatana nao katika maisha yao.
let them see your blessings accompanying them in their lives.
Wanaokutana na changamoto mbalimbali ngumu katika maisha yao,
When they encounter difficulties in their life,
ukaweze kuwa majibu kwa maswali yao.
please become the answer for their problems.
Wanaokuomba kwa ajili ya jambo fulani,
And those who are asking for something,
ukaweze kuwatendea kwa ajili ya utukufu wako.
please grant them according for your glory.
Watakaokuwa wakienda katika biashara zao katika wiki hii,
Let them receive many customers in this week, that they may see you.
wakaweze kukutana na wewe. Watakaokuwa wakienda makazini,
Those who are going for work,
wakaweze kukutana na wewe.
let them meet you there.
Watakaokuwa wakienda mashuleni,
And those who are going to school, let them meet you.
wakaweze kukutana na wewe. Chochote kile mtoto wako atakachokuwa akikifanya, akaweze kuona ukuu wako.
Whatever your child will be doing, let him or her see your greatness.
Ikikupendeza tena Mungu wa mbinguni,
And if it pleases you again,
tunaomba ya kwamba ukaweze kutukutanisha tena katika sabato inayokuja.
we pray that you let us meet again in the next Sabbath.
Kama isipokupendeza tukakutana hapa duniani,
If that is not your will on that we should meet here on earth, let's meet in heaven for your kingdom.
tukutanishe tena mbinguni kwa ajili ya ufalme wako. Tuna imani kwamba utakuwa pamoja nasi.
We believe that you abide with us, walk with your children, protect them, keep them,
Tembea na watoto wako hawa, walinde, watunze sana, tuandae vyema kwa safari ya kwenda mbinguni.
and furthermore, prepare us for the journey to heaven.
Tunajiachilia kwako masaa haya,
We commit ourselves on your hand at this hour, believing that
tukiamini ya kwamba utaenda kutenda yote sawasawa na mapenzi yako.
you are going to do all things according to your will.
Ni katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.